Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi, na leo ikiwa ni Agosti 4 mwaka 2023. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu uliye mbinguni, asubuhi ya leo ninawakabidhi wale ambao hawawezi kwa sababu ya ugonjwa mikononi mwako. Ninawakabidhi na wale wote ambao wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali za maisha. Lakini pamoja na hayo, Roho yako Mtakatifu aende pamoja nasi tunapojifunza somo la leo, katika jina la Yesu Kristo, amina. Somo la leo linasema mtoaji wa sheria. Hili ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Injili kama ilivyoandikwa na Mathayo Mtakatifu sura ya 5 na ile aya 17. Neno la Mungu linasema, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii, la, sikuja kutangua bali kutimiliza. Katika mlima wa Mizeituni, Yesu alichunguzwa na wapelelezi wa karibu sana, na kwa kadiri alivyofunua kanuni za haki, Mafarisayo walitangaza kuwa mafundisho yake yalipingana na kanuni ambazo Mungu alizitoa katika mlima wa Sinai. Mwokozi hakusema chochote kutangua imani katika dini na maagizo mengine ambayo yalitolewa kupitia kwa Musa, kwa kuwa kila mwale wa nuru ya kimungu ambao kiongozi mkuu wa Israeli aliwasilisha kwa watu wake ulitoka kwa Kristo. Wakati watu wengi wanasema mioyoni mwao kuwa alikuja kutangua torati, Yesu katika lugha isiyo na kosa anafunua kuwa mtazamo kwa amri takatifu. Msidhani, alisema, kuwa sikuja kutangua torati au manabii. Ni muumbaji wa wanadamu, mtoaji wa sheria, anayetangaza kuwa si kusudi lake kutangua kanuni zake. Kila kitu katika vitu vya asili, kutoka nukta moja ya mwale wa jua hadi sayari kubwa zilizoko juu angani, iko chini ya sheria. Utaratibu na mwafaka wa ulimwengu wa asili hutegemea kutokana na kuzitii sheria hizi. Kwa hiyo kuna kanuni kuu za haki za kutawala maisha ya viumbe wote wenye akili, na usalama wa ulimwengu wote hutegemea utii kwa kanuni hizi. Kabla ya ulimwengu huu kuwepo, sheria ya Mungu ilikuwepo. Malaika wanatawaliwa na kanuni zake, na ili dunia iwe na mwafaka na ulimwengu, wanaume na wanawake pia wanapaswa kutii kanuni zake za kimungu. Kristo aliweka wazi kanuni za sheria kwa wanadamu. Utume wa Kristo duniani haukuwa kuja kuitangua sheria, bali kwa neema yake kuwarudisha wanadamu katika utii wa kanuni zake. Mwanafunzi mpendwa aliyesikiliza maneno ya Yesu juu ya mlima wa Mizeituni, akiandika muda mrefu baadaye kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu, anaeleza sheria kuwa ni ya lazima siku zote. Anasema kuwa dhambi ni uasi wa sheria, na kuwa yeyote anayetenda dhambi anavunja sheria pia. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 na ile aya ya 4. Anaeleza wazi kuwa sheria anayoitaja ni amri ya zamani mliokuwa nayo tangu mwanzo. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ile aya ya 7. Anazungumzia sheria iliyokuwepo tangu kuumbwa kwa ulimwengu na kutamkwa tena juu ya mlima Sinai. Katika tafakari zaidi, mwandishi anauliza, nawezaje kuanza kumweleza mtu asiyeamini kuwa usalama wa ulimwengu wote hutegemea sheria ya Mungu? Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Kesha la Asubuhi, na huo ndio mwisho wa kipindi cha Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nawe sasa na hata milele. Amina.